Mimi naitwa Sister Anna Kiluswa, ni sister wa ushirika wa Neema KKKT Dayosisi ya Kaskazini, na nafanya huduma katika kituo chetu cha malezi ya watoto yatima kilichoko Machame Kalali. Machame Kalali ni kituo cha watoto yatima na mazingira hatarishi. Tunalea mtoto kuanzia siku na kuendelea. Japo mwanzo ilikuwa lengo ni mtoto wa siku moja mpaka miaka 4 aunganishwe na familia, lakini baadaye tumekuta tuna namba kubwa ya watoto ambao hawana familia za kuwarejesha. Na makao haya yanalea mtoto wa siku na watoto wote wanapitia ustawi wa jamii ndipo kufika kwenye makao. Na watoto hawa wale ambao hawana familia wanategemea wazazi walezi au malezi ya kambo. Na prosesi zote hizi zinafanyika chini ya ustawi wa jamii wilaya ya Hai. Na kao hili linaongozwa na maafisa ustawi wilaya ya Hai kwa sababu kao liko katika wilaya ya Hai. Na kwa sasa tuna watoto 49 katika umri mbalimbali kuanzia siku mpaka miaka 16. Aliye mkubwa wa wote katika makao haya kwa sasa yuko form 2, ana miaka 16. Wengine ni darasa la sita, la nne, la tatu, la pili, la kwanza na kindergarten. Na watoto hawa tumewagawa katika makundi matatu. Nyumba ya kwanza siku moja mpaka mwaka na nusu, nyumba ya pili mwaka na nusu mpaka miaka 3, na jengo linalofuata la tatu ni miaka 4 mpaka miaka 13. Miaka 14, 15 na 16 hao tumewatenga kwenye vyumba vyao kwa sababu umri wao tena hawawezi wakapata huduma zote katika ndani ya watoto hao wenye umri mdogo. Japo wanaishi pamoja kama ndugu wakisaidiana, lakini wakati wa kulala tunawatenga. Lakini pia tuna changamoto ya kufikiria juu ya kujenga jengo lingine kwa ajili ya watoto hawa wakubwa, kwa sababu siku hadi siku wale ambao hawajapata familia za kuwaunganisha wanakuwa na wanahitaji kupata mazingira ambayo ni stahiki kwao. Maana katika makao haya miundombinu ya majengo yote ilikuwa ni kwa ajili ya watoto wadogo. Na watoto hawa wote wanapitia ustawi wa jamii kuingia na hata kutoka. Ikiwa kuna aliyefanya process ya adoption au malezi ya kambo, haya yote yanafanyika chini ya ustawi wa jamii. Na watoto tunaowalea wametoka katika mazingira mbalimbali. Wengine wametelekezwa aidha hospitalini, wengine mazingira tofauti tofauti, kuna walioachwa barabarani. Yaani ni mazingira kwa kweli tofauti tofauti. Siwezi kueleza sana kwa sababu ya usalama wa hawa watoto, lakini kwa sehemu ndogo ni hivyo, wana mazingira haya. Na ikiwa kama mtoto ambaye amefiwa na mama lakini familia ipo na akaletwa kwenye makao, lazima pia ustawi wa jamii umeridhia kwamba na kuthibitisha kwamba huyo mtoto ni mhitaji kweli. Hasa wilaya ya Hai wako makini sana. Hawana mpango wa kurundika tu watoto kwenye makao. Kwa sababu kuna watu tu ikishatokea mama amefariki basi wanafikiri process ni kupeleka mtoto kwenye makao hata kama ni watu wenye uwezo. Lakini kwa kweli kwa wilaya ya Hai naweza kuisemea wako makini. Sio kila mtoto tu mtu anasema mpeleke mtoto kwenye makao, wapeleke. Lazima wafuatilie hadi familia kuona ni kweli ni mtu mhitaji kweli anahitaji msaada. Na kama kuna msaada huo basi wanatoa kwa kipindi cha muda mfupi. Aidha siku mpaka mwaka, watatafuta shangazi, mjomba au nani. Baada ya mwaka arejeshe mtoto huyo kwenye familia ili aweze kupata ule upendo wa ndugu na familia. Kwa hiyo nashukuru pia wako makini na wamekuwa wakitusaidia sana katika uendeshaji wa makao, ushauri. Hata tunapokuwa kwenye changamoto za hapa na pale, wamekuwa mstari wa mbele kutupa ushauri. Kwa hiyo tuko vizuri pamoja nao. Hata wakati mwingine wametoa muda kutusaidia. Kwa hiyo naweza kuwasemea vizuri hivyo. Na watoto hawa wako shule tofauti tofauti. Ni kweli kama nilivyowapa kwenye historia kwamba hatukuwa tumejipanga kwenye masuala ya kuelimisha. Lakini sasa wapo, lazima wasome, japo hatuna mfadhili.
Watoto hawa wanategemea huduma za masista. Tuna huduma mbalimbali. Kwa hiyo katika hizo huduma mbalimbali hatuna kitu ambacho tunaweka mfukoni kama sisi masista kwamba tunafanya kazi napata mshahara. Kila mmoja pale aliko kile anachopata kinaingia kwenye mfuko mmoja, ndio tunatumia kwa ajili ya matumizi yetu sisi kujikimu pamoja na watoto hapa. Na wale marafiki wachache wanaojitokeza, labda wanatuletea vyakula, sabuni, wanatusaidia kwa namna hiyo. Lakini wafadhili wao wakuu wa watoto hawa wa kao la Neema Kalali, wafadhili wao wakuu ni masista wa ushirika wa Neema KKKT Diocese ya Kaskazini. Ndio. Hiyo ndio historia fupi.
Sister, pengine serikali inawasaidiaje kituo?
Serikali mara nyingi mimi nafikiri kwa sehemu naweza kusema ushauri na ile labda kupongezana, labda wakati wa Krismasi nasikia kwamba kuna labda kitu kimetoka mkoa, lakini siwezi kusema 100% kwamba wanaendesha makao haya, kwa sababu kuna wakati ambapo havitokei. Lakini mimi kwa maoni yangu ningependa kuomba serikali ipite hata kwenye zile huduma ambazo zinagusa jamii, zitoe mkono wake. Tunajua Mama Samia anatoa misaada huku na huku, yamkini labda hajajua kuna watoto wahitaji walioko kwenye mazingira haya. Ni kweli sisi tumejitoa kwa ajili ya watoto hawa, si mbaya hata serikali naye ikanyoosha mkono wao juu ya watoto hawa, hata kuwapatia tu mahitaji muhimu. Kama tuna changamoto kwenye bima ya afya sana, lakini hata serikali tu ingetoa mkono ikasema kwa watoto walioko kwenye makao, wale ambao hawana familia, iwabebe, ingetutia moyo sana katika huduma hii.
Kwa asilimia ya watoto hawa 49 katika makao yenu, pengine familia na ndugu jamaa na marafiki wa watoto hawa pengine hawajajitokeza kabisa kunyosha na wenyewe mkono kusema kwamba tuna support hata sukari, mahitaji madogo madogo kwa hawa watoto au kwa kituo kwa ujumla.
Mara nyingi kama kuna mtoto ambaye yuko mwenye familia, nimeshakwambia tena tangu mwanzo kwamba mtoto aliyeko kwenye kao hili la Neema ni muhitaji kweli, na inakuwa vigumu kama umefika kwenye mazingira ya familia ukaona kwamba hata mlo wa siku ni changamoto, afu ukamfikiria juu ya kuletea sukari. Ni ngumu. Wakati mwingine hata akifika wewe mwenyewe unapondeka, unatamani tena umpatie hata sukari. Kwa hiyo si watu wenye uwezo wa kuchangia kwenye familia, na pia si watoto, namba kubwa ya watoto tulionao si wenye familia za kuwarejesha wala familia husika. Lakini tunamshukuru Mungu kwamba kuna zile familia wanafika kusalimia, mwingine anajitoa kwa elimu, anasema mimi nitamsomesha, nitalipa ada yake, labda mmoja anamlipia, na siku labda likizo anamkaribisha kwenye familia yake, angalau mtoto anajisikia na yeye kwamba ana familia. Kwa hiyo hivyo ndivyo inavyokuwa.
Pengine sister, katika makao yenu au katika shirika lenu kwa ujumla, mna shule ambazo pengine mnasema kwamba mtoto sasa hivi ameshafikia wakati wa kwenda shule, maybe kindergarten au primary na sekondari kwa ujumla, mkasema sasa hawa watoto waende katika shule zenu?
Tusingependa kuwatenga kwa sababu sisi tunawalea. Tungetamani wachanganyike huku na kule ili kujifunza tabia na mazingira tofauti tofauti, ili mradi iwe ni tabia njema. Na kwa hapa hatuna shule, tuna shule iliyoko primary ushirika Neema, lakini kutoka kule na hapa hatuna school bus ya kuwafikisha. Kwa hiyo hatuna shule kwa ujumla. Ila hapa tuna kama kindergarten, japo haijasajiliwa kama shule, ila tu ile wasicheze ovyo, tukaweka mwalimu wa Montessori anawasaidia kwa elimu ya awali. Lakini wanapoenda primary kuna shule ya karibu hapa ANA, tuna watoto 7 pale. Tuna English medium Kusiriau wako watoto pale. Tuna walioko Moshchepo, kuna Ebeneza, kuna Bethel. Hawa wako kwenye shule mbalimbali kwa sababu inategemea. Mtu anaweza kutoka akasema ana shule kama aliona shule ya Ebeneza. Alisema mimi nitamsomesha mtoto mmoja. Kwa hiyo kuna mtoto yuko kule anaitwa Tumaini, yuko darasa la 3. Kuna shule iliyoko Himo Bethel, naye mwenye shule alisema mimi sadaka yangu kwa Mungu naelimisha mtoto mmoja. Ana mtoto mmoja na mwakani kama Mungu akituvusha atachukua wengine wawili. Kwa Kwa hiyo watoto hawa, kwa sababu sisi hatukuwa tumejipanga kwamba kuelimisha ile imetokea, kwa hiyo tunategemea wadau wa jinsi hiyo, na wale wachache ambao hawapati, basi inabidi sisi tuendelee kupambana wapate elimu bora.
Sasa mwanzo umemtaja Mama Samia Suluhu Hassan akiwa ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ndiyo.
Pengine hapa akawa nakusikia, ungetamani sapoti yake hasa iwe ni nini?
Mimi ningetamani sana bima ya afya na mazingira stahiki ya watoto hawa wanaoendelea kukua, ili wafurahie kuona kama wako nyumbani, hata wajengee jengo kwa ajili ya kuishi, na elimu ya sekondari. Tunajua kwamba elimu, wanasema elimu ni bure, lakini elimu si bure. Sisi tuna watoto walioko kwenye shule ya jirani hapa Machame Primary, tunadaiwa 251,000 mpaka sasa.
Kwa ajili ya nini sister?
Kuna hela ya sijui chakula, sijui ada, sijui kuna michango michango. Kwa hiyo asikudanganye mtu kwamba elimu ni bure, hakuna elimu bure. Sasa kama madaftari, kalamu tunanunua na mahindi, maharage tunatoa, na bado kuna fedha hizo lazima tutoe. Tena anakuambia kabisa, alifika mwenyekiti anauliza, sisi hawa watoto hawa hivi mpango wao malipo unakuwaje? Nikamwambia baba, watoto hawa wanategemea sana neema na huruma za Mungu, ndivyo wanavyoendesha maisha yao. Hawana mzazi specific, japo sisi lakini wana mahitaji mengi, tunapambana wale, watibiwe, wavae, kuna changamoto nyingi. Lakini anasema sisi tunawadai. Tukamwambia sasa baba, sembuse watoto wenye baba zao na mama zao wanadaiwa. Hivyo hao watoto watakushangaza kweli? Sisi tukipata tutalipa. Kwa sababu wanasema sisi uliahidi siku nyingi, nawaambia lakini kumbuka watoto hao wanahitaji gharama kama watoto wadogo. Kopo lao la maziwa, kopo moja ni 30,000. Na mtoto mmoja kwa wiki anatumia makopo matatu. Unafikiria, na katika makao hatuna projekti kubwa unayosema kwamba inazalisha ili wakue, si hivyo. Japo project ipo lakini si hivyo kulingana na mahitaji yao kila siku ni mapya. Baba mwenye mtoto mmoja maisha yanamshinda, sembuse sisi ambao tuna watoto 40 na. Kwa hiyo nikamwambia inabidi tu watuvumilie, hatuna lengo la kuwarusha, lakini wao kama wao, Mungu akiwagusa nao basi waone hata wasaidie hapo mmoja.
Sasa pengine wapo watu kwa mtaani wanasema masista wana pesa, masista wana hela, na hata kama wakati mwingine ukienda kununua vitu wanaweza kutandika bei kubwa wakidhani kwamba sista ana pesa atatoa tu, na ujumbe wao mahususi kulingana na maneno yao kuona kwamba masista wana pesa na hawana, kwa sababu hawana watoto, hawana pa kuzitumia, acha watupatie pesa ili tunufaike kupitia wao.
Mara nyingi wanafikiri hivyo, hata tunapoenda sokoni unashangaa bei inapanda kwa sababu ni sister. Nafikiri ni kutokuelewa. Kwanza wangekuwa wanajua msingi na kanuni ya maisha yetu wasingetufikiria vile, ila wao wanakuwa tu wanawaza wana hela wana hela, lakini ukweli hatuna. Lakini pia pamoja na hata ingekuwa basi tuna hela, ingefaa watambue kwamba tuna huduma nzito, si nyepesi huduma hii. Na pia watuhesabu tu kama watu wengine, kwa sababu na sisi ni wanadamu. Kuna matajiri wengi tu wenye hela, wakienda dukani hawapandishiwi bidhaa, lakini kwa sababu ni sister anapandishiwa bidhaa. Sijui sababu ya msingi ni nini, sielewi. Ila tu mimi ningependa kuwaambia kwamba waelewe sisi hatuna fedha. Tunaishi maisha ya kujitoa, tumejitoa kwa Bwana, lakini kwa ajili ya kufikiri wengine. Na wengine wanasema kwamba mmejitoa, kwani mtu akiwa na familia huwezi kujitoa? Unaweza, lakini ukiwa na familia kuna mambo yanakubana. Lakini sisi tulivyo kama hivi, hatufungi na chochote. Kama ni huduma, uko serious kwenye huduma yako. Tofauti na ungekuwa na mume anakutaka saa ngapi uwe nyumbani. Hiyo ndo tofauti yetu na jamii nyingine.
Sasa nikushukuru sana kwa muda wako, lakini swali la uchokozi, pengine kuna mzazi mama ametupa mtoto baadaye dhamiri ikawa inamsuta kwamba mtoto wako atakuwa katika makao ya Neema.
Asante. Ndio.
Pengine katika makao yenu iliwahi kutokea kwamba anakuja waambia, sister, tuna mtoto wetu yuko na mtoto wangu yuko hapa, ninaomba kumuona, ninaomba mtoto wangu mrejeshee mtoto wangu baada ya kumtunza. Kwa kituo chenu au makao yenu iliwahi kutokea?
Imetokea mwaka jana. Mwaka jana alifika dada mmoja akadai kwamba kuna watoto wake wako hapa.
Lakini sisi tulichofanya tu tuliwaarifu ustawi wa jamii ili sheria iweze kuchukua mkondo wake. Lakini wakati wanajaribu kufuatilia na kushughulika na jambo hilo, baadaye yule dada alipoteza maisha. Ila kwa miaka haijawahi kutokea mara nyingi, na yeye ndo wa kwanza. Haijawahi kutokea kwamba tangu 2006 tulioanza watokee watu kwa changamoto hizo. Ni huyo mmoja tu.
Sasa mlifanya nini? Hawa watoto ni wawili kwamba ni watoto waliofuatana au ilikuwaje?
Ni mapacha. Mapacha. Ni mapacha. Lakini hilo liko mikononi mwa serikali kwa sababu tunaamini watoto wote ni wa serikali. Kila mtoto anayeingia hapa anaingia kwa kupata kibali ustawi wa jamii. Kwa hiyo inapotokea kutoka au mzazi au mlezi amejitokeza kwa namna hiyo, sisi sio juu yetu. Tunaarifu ustawi wa jamii, sheria inachukua mkondo wake.
Sasa niwapongeze kwa kazi nzuri ya kimungu ambayo mnaifanya na pongezi nyingi kwa shirika lenu kwa kutoa huduma kwa jamii.
Asante sana.
Niwatakie utume mwema na uliotukuka mbele za Mwenyezi Mungu, na Mungu aendelee kuwakusanya na kuwaita wadau mbalimbali kuigusa serikali yetu ili iweze kuona namna ambavyo inaweza kusaidia makao ya watoto hawa.
Amina. Nakushukuru sana. Nakutakia kila la heri.
Asante sana sisi.
Asante.